Leo hii mimi nipo, nina watoto, na wewe mwenzangu mwanaume baba uliopo hapa una watoto, wengine bado wadogo. Jeuri ya watoto na furaha yao ni kwa sababu ya uhai wetu sisi kwa wakati huu. Tunawasaidia, tunawasomesha, tunawapa mahitaji yao. Lakini kesho kesho kutwa litabadilika jina langu na lako kuwa marehemu, na jina ya wasifu wa mtoto wako libadilike kutoka kwenye mtoto wa kawaida aitwe nani? Yatima. Uyatima, hakuna familia isiyokuwa na yatima. Kwa hiyo wito kwa vijana tunaooa hivi sasa na kuzaa hivi sasa, tuangalie sana suala la kurejesha hisia zetu kujali watoto yatima. Kwanza lina mafundisho mengi. Moja ya mafundisho ni ile hadithi tuliyozungumza siku ile. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba ana wakafil yatima kahatain, kwamba mimi, Mtume anasema kwamba wasahaba, mimi na wale watakaolea watoto yatima tutakuwa siku ya kiyama kama vilivyo vidole viwili. Maana yake ni kwamba tutakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama unaona ni vyema, maana hivi sasa dunia inatushughulisha kama tulisema hutuba, tunahangaika mpaka tunamsahau Mungu, kwa sababu familia zetu wale vizuri, familia zetu wavae vizuri, watoto wasome shule nzuri, wavae vizuri, wale vizuri, ndilo linalotushughulisha. Lakini ipo siku utamwacha wewe mke wako, utawaacha watoto zako, watalelewa na baba wa kambo, utawaacha watoto zako, watasimangwa kwa mababa wa kambo, hatimaye watakuwa machokora mitaani kama baadhi yao waliokimbia mateso ya wazazi wakaenda kujihifadhi katika watu wengine. Kwa hiyo suala la uyatima na kumsaidia yatima katika Uislamu ni ibada, ni jambo lenye ajira kubwa. Wale tunasema kila kitu ni bid'a, ni ushirikina, ni bid'a, ni ushirikina. Mtume anasema, je, Kiarabu chake siwezi kunyosha vizuri, atukatalina kalbuka, sina kumbukumbu vizuri. Mtume anasema utapenda Muislamu moyo wako uwe laini, watudhirika hajataka, na ili uweze kudiriki haja zako ziende vizuri. Utapenda moyo wako ulainike. Wewe mwenye moyo mgumu usiotambua uwepo wa Mungu, unapenda moyo wako ulainike, na ili uweze kudiriki haja zako ziende vizuri. Mtume anasema kama unahitaji moyo wako uwe laini katika kumwelekea Mwenyezi Mungu na upendo na huruma, na ili mambo yako yaweze kuwa mazuri, yafanikiwe katika maisha hapa duniani, anasema imsah ra'sal yatim. Ukitaka ufanikiwe, ukitaka moyo wako laini, imsah, pangusa ra'sal yatima, kichwa cha nani? Cha mtoto yatima. Ukikutana nao unajua huyu mtoto yatima, basi shika kichwa chake, unafanya nini? Unakishikashika namna hii. Mtume anasema kwa kufanya hivyo Mungu ataufanya moyo wako utalainika na mambo yako yote yatakwenda. Sasa kwa kufanya hivyo moyo unalainika na mambo yanakwenda vizuri. Je, pamoja na ikiwa na kumlisha inakuwaje? Kumnunulia nguo itakuwaje? Sasa huu ni ushirikina, si Mtume akafundisha? Naam. Na kuulizeni, maana kila kitu mtu asichokijua katika dini akiona kinafanyika huwa tunakimbilia haramu shirikina, haramu shirikina. Kumbe kuna vitu vingi ambavyo dhahiri yake kwa mtu asiyojua anaona nini ni shirki, lakini batini yake ni nini? Ni jambo lenye fadhila kubwa. Sasa wengi jana maskini wamekosa, lakini fursa bado ipo. Kama utakuwa umekumbushwa na haya na una shilingi 1000 yako ya kununua sabuni, Buhangija sio mbali, nenda jamani, nimeleta sabuni yangu hii. Bushushu sio mbali, nenda nimeleta ngano yangu hii, watapokea. Kwa hiyo jana tumepata kumbukumbu ya mambo mengi, tumepata kumbukumbu ya mambo mengi na fikra za mambo mengi, mpaka dhana ikaja hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nashaa yatima, ameanza akiwa nani? Yatima. Yatima ana level yake ni kuanzia umri gani mpaka umri gani uyatima. Maana mpaka leo hii hata mimi Bado nataka kujifanya nani ni yatima. Wapo watu wazima kama mimi leo nakwambia mimi mwenyewe yatima. Wewe ni yatima wewe? Una wajukuu wetu unajiita yatima? Umekwisha oa una watoto unaitwa yatima? Hapana, uyatima una kiwango chake, mwanzo wake na mwisho wake upo. Na yatima ni yule aliyefiwa na baba tu, sio mama akajifungua hospitalini, Mungu amemchukua mama akamwacha mtoto, alafu seme wewe Muislamu kusema mtoto ni yatima, utashangaza sana. Mtoto anayeachwa na mama akiwa mdogo sio yatima, ila mtoto anayeachwa na baba akiwa bado mdogo ndio nani? Ndio yatima. Sasa mambo mengine yatakuwa nabakia homework kwenu. Hatuwezi kuzungumza kila kitu, tunalemaza fikra zetu na akili zetu zinakuwa hazina ile hamu ya kutaka kujua zaidi. Mengine tutakuwa tunazungumza tunayaacha hewani, mwenye kutaka kujua atayafuatilia kwa nafasi yake. Kwa hiyo ninakuombeni Waislamu, tuna matatizo mengi, tuna shida nyingi. Moja ya matatizo mengi tulionayo katika maisha, mvua hakuna, maradhi yamezidi, maisha yamekuwa magumu, ndio imekuwa kilio na lugha. Watu wanauana sana, ndio vilio na magazeti na TV kila siku nazungumza. Sasa ili nafsi zetu zibadilike na Mungu aweze kusaidia, hebu tufate mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona bwana yamekuzidia sana, pamoja na kuomba dua, nenda tafuta mahala palipo mtoto yatima, jirani au kituoni, nenda pale na mfuko wako wa pipi, mwalimu, nimekuja kutembelea watoto hapa. Wanakuja pale watakusalimia, basi katika kuwasalimia na wewe washike kichwa na wakati Mwenyezi Mungu naomba kwa baraka iliyopo katika kichwa cha mtoto, ndio maana yake kwa baraka iliyopo katika kichwa cha mtoto yatima, Mwenyezi Mungu nakuomba uniondoshee nini matatizo nilionayo. Tabaruk, kutabaruk Muislamu kupitia kichwa cha mtoto yatima, kama alivyotabaruku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Israi na Miraji, kwenda mahala fulani akaambiwa teremka, akateremka kwa kipando, akaambiwa swali raka mbili hapo, akaswali raka ngapi? Raka mbili. Halafu anaulizwa, wanafahamu hapo mahali kuswali mahala gani? Hapana, hapa ndipo mahala utakapohamia, kwa sababu tu Mtume atahamia Madina kabla hajahamia, kwa tabaruku ya pale akaambiwa swali nini? Raka mbili. Hasa mambo ya shiriki shiriki haya, mtu anatafsiri shiriki, mwe mnayangalia. Kwa hiyo inshallah, nilikuwa nawakumbusha Waislamu, hii ni njia rahisi sana na gharama yake ni ndogo sana, kufanikiwa na kunyokewa mambo yako kwa njia rahisi na kwa gharama ndogo, kwa kwenda kushika kichwa cha mtoto yatima. Inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri.